Natoa ilani kwa viongozi wote wa taifa hili, vituo vyote vya polisi na Inspector General wa polisi kwamba Jumatatu ijayo, kama mbaya mbaya, tumeamua kwamba tutarudi kwenye barabara kwa sababu lugha ambayo mnaelewa ni lugha ya barabara.
Happy New Week mtazamaji wangu wa BM Daily Politics. Na kama vile ambavyo ilikuwa imepangwa, hatimaye siku imefika ambapo Wakenya watakuwa wanaingia kwenye maandamano siku ya leo ili kuishinikiza serikali ya William Samoei Ruto kukomesha visa vya utekaji nyara, hasa visa ambavyo vilitendeka mwishoni mwa mwaka wa 2024. Zaidi ya vijana sita, mtazamaji wangu, walitoweka kutokana na kutekwa nyara na watu ambao wasiojulikana na mpaka sasa haijulikani mahali ambapo walipo, jambo ambalo linaendelea kulazimisha wananchi kuzidi kuandamana kudai haki na kudai hawa wananchi waachiliwe. William Samoei Ruto alisema ya kwamba atakuwa anakomesha hivi visa vya utekaji nyara, lakini bado wananchi wanasubiri ili wale ambao walitekwa nyara waweze kuachiliwa. Na kwa hivyo mtazamaji wangu, siku ya leo wanaharakati pamoja na makundi ya kutetea haki za binadamu watakuwa wanafanya maandamano hasa pale jijini Nairobi na pia kule jijini Mombasa. Na tayari mtazamaji wangu, maofisa wa usalama wameanza kumiminika pale jijini Nairobi, hasa pale jijini Nairobi CBD ndio maandamano yanatarajiwa yatakuwa makubwa siku ya leo, ambapo waandamanaji wamepanga kufunga barabara kuu ambazo zinaingia pale jijini Nairobi. Lakini mtazamaji wangu, kabla sijaendelea, kuna habari njema ambazo ningependa kukufahamisha siku ya leo. Baada ya kimya kirefu kutoka kwa vijana ambao walitekwa nyara, wawili wa wale vijana sita ambao walitoweka pale Disemba mwaka wa 2024 wamepatikana wakiwa hai na sasa hivi wako pamoja na jamaa na familia zao. Billy Mwangi pamoja na Peter Muteti, hao ni baadhi ya wale vijana sita ambao walikuwa wamepotea, na tayari sasa hivi Billy Mwangi pamoja na Peter Muteti wako salama baada ya kuachiliwa asubuhi ya leo na wale watekaji nyara ambao walikuwa wamewaweka vizuizini kwa zaidi ya wiki mbili, mtazamaji wangu. Kwa hivyo hizo ndio habari njema ambazo tunazipokea asubuhi ya leo, lakini bado kuna wale wengine wanne. Kuna Gideon Kibet pamoja na nduguye Ronnie Kiplagat, kuna Steve Kavingo na Bernard Kavuli. Hao bado hatujui maisha yao yako vipi na wanaendelea vipi mahali ambapo wamezuiliwa na hawa watekaji nyara. Billy Mwangi found alive after missing for over 15 days in the hands of abductors. He is currently at their Majengo home, Embu Town, with his parents. Kwa hivyo mtazamaji wangu, huenda sasa serikali ya William Samoei Ruto imeanza kukomesha hivi visa vya utekaji nyara, kwa sababu tumeanza kuona hawa wawili ambao walikuwa wametekwa nyara wameachiliwa wakiwa hai. Lakini haimaanishi kwamba mtazamaji wangu, wananchi watakomesha maandamano ambayo yalikuwa yamepangwa siku ya leo. Kuna wengine wanne na zaidi bado haijulikani mahali ambapo walipo, na ni mpaka wote wapatikane wakiwa hai, wananchi hawatoacha hizi juhudi zao za kuendelea kuikosoa serikali ya William Samoei Ruto na kutaka serikali ya Kenya Kwanza ikomeshe hivi visa vya utekaji nyara kwa wananchi ambao wanaonekana kuipinga, kuikosoa na kuikejeli serikali ya Kenya Kwanza kupitia pale kwenye mtandao wa kijamii. Hapo jana mtazamaji wangu, nayo makanisa yaliendelea kumwambia William Samoei Ruto ya kwamba sasa muda umefika, na ikiendelea hivi mtazamaji wangu, hata kanisa litaingia kwenye maandamano. Kwa mara ya kwanza mtazamaji wangu, kanisa katika siku za hivi punde kanisa limekuwa likionekana kutofautiana na William Samoei Ruto, hasa kuhusiana na hivi visa vya utekaji nyara kwa hawa watoto wao ambao wanaonekana kuikejeli na kuikosoa serikali ya William Samoei Ruto kupitia pale mtandaoni. Na kwa hivyo inaonekana William Samoei Ruto ameanza kusikia kilio cha wananchi zaidi ya wiki mbili baada ya kupeana ahadi ya kwamba atakomesha visa vya utekaji nyara. Tumeanza kuona matunda yake baada ya waliotekwa nyara Mwaka uliopita kupatikana wakiwa hai. Lakini tu hawa ni wawili, mtazamaji wangu. Kumbuka siku mbili zilizopita kuna habari zingine ambazo tulizipata, habari za kuhuzunisha kuhusiana pia na vijana ambao walikuwa wamepotea, walipatikana wameuawa na wakatupwa sehemu tofauti, na serikali ikakana ya kwamba yale mauti hayakusababishwa na watu ambao walikuwa wamewateka nyara, bali yalisababishwa na mambo mengine tofauti. Na kwa hivyo sasa, mtazamaji wangu, siku ya leo nitakuwa naendelea kukuletea habari za maandamano kutoka pale jijini Nairobi na pia kule jijini Mombasa, na nimekuelezea tayari mtazamaji wangu, hali ya wasiwasi imeanza kushuhudiwa pale jijini Nairobi mapema sana siku ya leo. Maofisa wa usalama walifika kwa wingi, hata kabla ya waandamanaji hawajafika, maofisa wa usalama walikuwa wamefika tayari kukabiliana na waandamanaji ambao watajitokeza pale jijini Nairobi CBD. Maandamano ya hapo awali, mtazamaji wangu, hayakuisha vizuri kwa sababu kuna baadhi ya wanaharakati na watetezi wa haki za binadamu ambao waliweza kukamatwa, akiwemo Okiya Omtatah. Hao ni baadhi ya waandamanaji ambao walikamatwa wiki iliyopita wakijaribu tu kuishinikiza hii serikali ya William Samoei Ruto kukomesha hivi visa vya utekaji nyara. Kwa hiyo mtazamaji, nitakomea hapo, lakini sijui maoni yako ni gani kuhusiana na vile ambavyo unaona tayari tumeanza kupata nafuu, kwa sababu wananchi walikuwa wamekufa moyo kabisa kuhusiana na uhai wa hawa vijana sita, lakini sasa inaonekana tumeanza kupata morali, huenda wale wengine wanne pia na wao wako hai baada ya kupata Billy Mwangi na Peter Muteti kuungana na familia zao mapema siku ya leo. Kwa hivyo bado kuna hao wengine wanne, na sijui mtazamaji wangu wewe unaonaje, bado wataachiliwa ama wengine pengine waliuawa? Kwa sababu kumekuwa na tetesi ya kwamba huenda Gideon Kibet aliuawa. Yalikuwa tu ni baadhi ya maoni ya wananchi kupitia pale mtandaoni, lakini acha tusubiri tuone kama watapatikana wakiwa hai kama hawa wengine wawili. Nitakomea hapo mtazamaji, lakini wewe usiende mbali, nitakuwa tu naendelea kukuarifu vile ambavyo hawa vijana wengine kama watatolewa mahali walipo, na pia nitaendelea kukuelezea kuhusiana na maandamano ya siku ya leo ambayo ni maandamano yatakuwa makubwa kwa sababu wananchi wamefika mwisho kuhusiana na hivi visa vya utekaji nyara. Kabla sijatamatisha mtazamaji, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa hizi habari ama ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.